Nimekuja kwa CEO Vunja Bei HQ head office hapa Mikocheni. Kikubwa nimekuja kwanza kumpongeza boss, kwanza nikupongeze na mpongeza kwa hatua mbili. Nampongeza kwa hatua ya kwanza kuweza kuwa wewe umeinspire vijana wengi sana sasa hivi. Nikipita nikiona vijana Kariakoo wapi, kila kijana sasa hivi ana ndoto ya kufanya biashara. Hilo nikupongeze. Lakini la pili pia nikupongeze kwa namna ulivyoweza kuhandle soko la biashara. Kila siku umekuwa ukija na ubunifu mpya. Nimeona juzi hata namna ulivyofanya sale yako tofauti na wengine, lakini nzuri. Nimeona na ubunifu uliokuja nao hasa kuwafikia vijana ambao tunapenda kupendeza. Kwa hiyo nizidi kupongeza bosi wangu. Vunja Bei, kijana mdogo kabisa, hana Christmas nyingi mjini. Wewe una Christmas 26 mjini, umefanya nini? Huyu ana Christmas chache mjini, lakini tazama namna alivyoigusa jamii. Nikupongeze, umekuwa kioo cha jamii. Na kupitia ndani ya mwezi huu amenihakikishia hapa, anihakikishia bwana tajiri kuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, kwa sababu ameona mioyo yetu, ameniahidi mwakani inshallah ataoa. Hii nikupongeze sana tajiri. Amesema anaoa na anatulia kwenye ndoa yake, hataki makando kando. Tajiri unanifurahisha sana kweli, unanifurahisha sana. Vunja Bei, tajiri mmoja tu. Na nimekuja hapa naokota. Ukishakuja kwa tajiri lazima uokote. Mimi nizidi kupongeza tajiri yangu. Umepoa! Vunja umepoa! Umepoa tajiri, umepoa. Tajiri yangu yuko hapa. Badro yapo huku. Umepoa ndugu yangu, umepoa. Kwanza tazama ofisi classic. Ukifanya mchezo unaweza ukajua ofisi ya rais au ofisi ya makamu wa rais wa South Africa kule. Lakini hii ni ofisi ya Vunja Bei. Watu sasa kuona vitu hivi, vitu ofisi kama tumeweza kuziona South Africa, tukifika ndio tunaziona ofisi kama hizi. Mimi nimeenda Istanbul ndio ofisi ninazoziona. Nimekwenda Dubai ndio ofisi ninazoziona, lakini imagine ndani ya Mikocheni hii ofisi kama hii. Ndugu yangu hongera, unazidi kuniinspire. Nipe na mimi leo nifungue hata ofisi yoyote, niseme ofisi maalum ya machao. Unanipa? Tajiri kanipa. Umepoa tajiri. Umepoa. Usipokee. Umepoa. Usipokee, huyu anaomba hela, huyu usipokee. Nani?
Baba Levo.
Anaomba hela, mkatie, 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 mkatie. Bonyeza hapa. Mkatie. Mkatie mkono ni unaleta mtu kidogo, mtu upata tajiri unaomba hela. Alafu leo una message inaingia hela anaomba. Anaomba 150,000 kweli ya umeme.
Nawe Baba Levo.
Sio hiyo shilingi ngapi hiyo?
Biashara mkubwa wewe.
Bwana, nipo kwa tajiri Vunja Bei, nimekuja kuokota hapa sasa. Inayofuata anatoa hela kwenye draw ananikabidhi. Na ili kuamini kuwa hadanganyi, sasa ndo anatoa hela kwenye draw ananikabidhi hapa. Asante sana. Hela mkatie, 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 mkatie. Bonyeza hapa, mkatie. Mkatie mkono ni unaleta mtu kidogo, mtu upata tajiri unaomba hela. Alafu leo una message inaingia hela anaomba. Anaomba 150,000 kweli ya umeme.
Nawe Baba Levo.
Sio hiyo shilingi ngapi hiyo?
Biashara mkubwa wewe.
Bwana, nipo kwa tajiri Vunja Bei, nimekuja kuokota hapa sasa. Inayofuata anatoa hela kwenye draw ananikabidhi. Na ili kuamini kuwa hadanganyi, sasa ndo anatoa hela kwenye draw ananikabidhi hapa. Asante sana.